Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapo nisikiliza. Mungu ametupa neema. Leo nataka tujifunze jambo ambalo litaweza kusaidia kwenye safari ya maisha yako, na jambo hili ni jambo lazima ujiulize mara mbili mbili, utafanyaje ili uweze kuvuka. Mamilioni ya watu katika safari yao ya kumtafuta Mungu wana vita, changamoto, vizuizi, vitu ambavyo vimewafanya wao wasipige hatua kubwa na kuwa watu wasio na maana duniani. Lakini kwenye safari ya hao wanadamu kuna vizuizi, kuna vikwazo ambavyo huenda tunavitengeneza sisi, lakini vingine pia hatutengenezi, ila kuna maadui walishajipanga. Ndio maana Yesu amedhihirika ili aziharibu kazi za Ibilisi. Sasa leo tuna topic inasema maadui saba ambao kila aliyeitwa na Mungu au the chosen one lazima awatambue mapema ili ajue namna ya kuwaepuka. Adui wa kwanza ni maadui wa kiroho. Maadui wa kiroho tunawapata kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Tunaona maandiko yanasema vita yetu si juu ya damu na nyama juu, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Hawa unaweza usiwe unawaona kwa macho, lakini wanapambana na wewe. Na hili tumeliona kipindi kile Daniel, kwenye kitabu cha Daniel alipoomba siku 21. Tunaona majibu yake yalitoka mapema kabisa siku ya kwanza, Gabriel akiwa analeta majibu yake. Lakini cha ajabu tunaona Malkia wa Persia au tuseme mkuu wa Uajemi anazuia majibu ya Daniel hadi kwa siku 21 mpaka Mikaeli alipotoka akaja akamsaidia Gabriel mpaka akaja kuleta majibu. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba ni lazima tuelewe kwa kila mwanadamu anakuwa na maadui. Kwa hiyo adui yule alikuwa ni wa Daniel ili asipate matokeo, azuie makusudi yake huyo mfalme mkuu wa Uajemi. Kwa hiyo hao ni maadui ambao huwajui, lakini pia maadui hao hao wanaweza kucheza na akili yako. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, tunaona maandiko yanasema tukiangusha mawazo, fikra na kila kitu na kila chochote kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu, na tukateka nyara fikra zetu, ndipo tutakapookoka na kupatiliza maasi. Ina maana pia hayo yanaweza kuwa ni maadui wa kiroho ambao wanakuzuia wewe bila kujua. Ukiwa na mawazo mabaya, ukiwa hausamei, ukiwa una hisia mbaya, hayo yote yanakuwa ni maadui ambao wanazuia hatima ya maisha yako, japo wanakuwa hawaonekani kwa macho, au tunasema ni spiritual enemies. Lakini wa pili ni maadui wa familia au ndugu. Ukisoma kile kitabu kinaeleza wazi kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Soma Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 34 mpaka 36 na Luka ile sura ya 12 mstari wa 51 mpaka 53. Inaeleza maadui pia wa nyumbani. Na maana unakuta ni kaka yako, dada yako, shangazi yako anapoanza kwenda kinyume na imani yako. Tunamwona mtu kama Yusufu, Mungu alipomchagua, tunaona ndugu zake wanamchukia. Tunaona Habili alipokubalika, tunaona ndugu yake anamchukia. Tunaona Yakobo alipochaguliwa, lakini tunaona Esau anamchukia. Tunaona tunamuona Samson na mke wake. Ina maana kwa sababu alikuwa ameitwa, ina maana adui akaja ambaye ni mke wake akaja akamuangamiza. Lakini tatu ni marafiki maadui. Una watu ambao leo wanajifanya ni marafiki, lakini hao hao ndo wanaokufunga, hao hao ndo wanaokuumiza, hao hao ndo wanaokutesa, hao hao ndo wanaokuchezea, na hao hao uliwaamini ukawapa maisha yao. Kuna watu leo wana marafiki, rafiki yako ndo huyo huyo anakuibia nywele zako, huyo huyo ndo anayekuibia nguo yako, huyo huyo ndo anayeenda kufunga, kukuibia nyota, kucheza na kazi yako. Kwa hiyo lazima uwe makini na kila rafiki unayemweka kwenye maisha yako. Chunguza, je, ni rafiki wa kweli? Na je, huyo mtu ambaye umemweka kwenye maisha yako, je, ulishachunguza kiroho ni mtu wa aina gani? Wengine wanao marafiki lakini wakilala hao hao ndo wanaowapiga vita usiku. Unashangaa adui anakukimbiza, anataka kukuua, anataka kukuchoma kisu. Sasa ukianza kugundua hayo yote, jua huyo si rafiki Na hata kama haujaona hayo mambo kiroho, anza kusoma ishara, maana utambuzi wa kiroho lazima utumie roho ya kupambanua roho uweze kugundua baadhi ya ishara, baadhi ya mambo. Inawezekana unakuta una rafiki lakini ni wa kukatisha tamaa. Una rafiki lakini siku zote anakutumia wewe. Una rafiki hajawahi kusupport kwa kitu chochote, unashangaa na kukatisha tamaa. Una rafiki huyo huyo ndo rafiki wa adui yako. Kwa hiyo uwe unasoma ishara na alama na kujua, je, huyu kweli ni rafiki au ni rafiki adui. Adui wa nne ni adui wa utawala ambao tunasema ni loyal enemies. Unaweza ukishakuwa ni mtumishi wa Mungu au una kipawa cha Mungu, ina maana kuna madudu huenda uyafichue, lakini pia unakuwa na nuru ya Kristo, kama vile jinsi tunaona Mafarisayo na baadhi ya viongozi wa kiserikali wa kina Herode walivyokuwa wanataka kumwangamiza Yesu. Tunaona Farao anaenda kumwangamiza Musa na watoto wote wakaangamizwa. Kwa hiyo na wewe pia unapokuwa na hatima kubwa, ina maana kwenye ulimwengu wa roho unaonekana. Kwa hiyo hata viongozi wakubwa, hata marais, hata wabunge, hata watu fulani fulani kutoka familia za kifahari au za utawala wanaweza kuwa adui yako. Au muda mwingine umesema kitu cha kiroho, labda ni unabii au ni nini, sasa umegusa tabaka tawala, au wanajua utagusa tabaka tawala, kwa hiyo wataanza kuwa ni vita juu ya maisha yako pia. Au wengine wanataka kufungua kanisa, unakuta ni vita kubwa, hawataki hicho kitu. Kwa hiyo hao pia ni maadui, lazima uwe makini nao, lazima uwajue wapo. Lakini tano ni maadui wanaoshindana na wewe, labda ni watumishi wenzako, unakuta wanashindana na wewe, nyote mpo kwenye field moja, wanataka wasizidiwe, wanapambana na wewe. Kwa hiyo wanapambana kukushusha, mashambulizi, maneno, vita, kwa sababu muda mwingine unafanya kitu tofauti na wao au umepewa karama tofauti. Na watumishi wengi ambao unakuta wanapigwa vita wakubwa ni manabii na mitume ambao unakuta wanatembea katika nguvu ya miujiza, ishara, maajabu, unakuta wana vita kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima ujipange kupambana. Hata kama si huyo, hata mchungaji ana vita na mchungaji. Yaani binadamu wako hivyo. Yesu mwenyewe alisema tuwe na amani, tupendane, lakini ukifuatilia hata kipindi kile cha Paulo na Barnaba walipambana, walishindana kipindi fulani. Tunaona wakina Paulo na Kefa na maneno hadi ya Paulo kipindi fulani anamlaumu Kefa kwenye maandiko, pia wanapambana. Kwa hiyo sehemu yoyote waliopo watu wanaofanya kitu kisawa, watu wana damu, wana roho ya kutotaka kuzidiwa, kwa hiyo watakupambanisha. Kwa hiyo uwe makini sana na kuwaweka watumishi wenzako karibu mpaka Mungu anapokuwa amekuruhusu kufanya hivyo. Lakini pia maadui wa sita ni maadui wa hatima yako. Kuna watu wameshajipanga kuzuia hatima yako. Unaweza kuwa ni watu wa ukoo, watu wa familia, wanaweza kuwa ni majirani, wanaweza kuwa ni ndugu au ndugu, anaweza kuwa ni mtu yeyote ambaye anapambana na hatima yako. Na wale asilimia kubwa wanaanzia kwenye level ya ukoo, hata majirani, hata watu ambao wanakujua, hao wanaanza kupiga vita ili kuzuia usifike popote. Wanaweza kupiga vita ya maneno au vita ya uchawi au vita yoyote ambayo inaweza kukuletea giza na kuzuia ile hatima yako. Lakini maadui wa mwisho namba 7 ni maadui wa usiku. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15:15-13, maandiko yanasema kila pando lisilopandwa na Bwana ni lazima ling'olewe. Lakini pia kuna maandiko yanasema Yesu tunaona anataja hili neno kwamba walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Tunaona shetani anapanda. Ni maadui wa usiku. Unashangaa wewe umelala kiroho, lakini unashangaa watu wanakuja usiku. Wengine unaweza kuwaona, wengine unaweza usiwaone, wengine unaweza kuona kupitia ndoto, unalishwa vyakula, unafanywa yani vitu vingi unafanyishwa wewe bila kujua. Unalishwa labda vyakula, unaona unapelekwa sehemu, unatekwa, unaona unakatwa panga. Kwa hiyo ni maadui ambao wao tunasema ni wakuu wa giza waliojipanga ili kuhakikisha maisha yako yasifanikiwe. Sasa haya yote lazima tujue, hakuna vita inayoweza kushinda ya shetani juu ya mtu aliyebarikiwa. Lakini ni lazima uwe vizuri na Mungu, Ni lazima upambane, uishi maisha ya maombi matakatifu, ili kila silaha itakayofanyika juu yako isifanikiwe, au kila shauri na maneno yatakayotamkwa na kufanyika juu yako yasithibitike au yasifanikiwe. Si kusema maadui hawatokuja. Kila mwanadamu ana maadui, na wewe ukijua au ukihisi hauna maadui, ina maana umekaribia anguko, kwa sababu hata ndugu yako wa damu, hata mzazi wako, hata mama mkwe, baba mkwe, hata mume wako au mke wako anaweza kuwa adui yako. Soma vitabu hivi ndipo utakapogundua, na pia nitakuelekeza cha kufanya. Soma vitabu vya Mathayo sura ile ya 10 34 mpaka 36, na soma Luka sura ya 12 mstari wa 51 mpaka 53, lakini pia soma kitabu cha Wakorinto wa pili 6:14 mpaka 18, ndipo utakapogundua ni nini. Na solution ni kukaa vizuri na Mungu, maana maandiko yanasema kwenye Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18 anakuambia, na yule asiyetenda dhambi yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo solution kubwa ni kumtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu na kumpinga shetani ina maana ni kufanya kwa kufata kanuni au neno la Mungu linasemaje, kwa kutoliacha kwenda kushoto wala kulia, lakini pia kuacha maisha ya dhambi. Ukifanya hayo, ina maana utaweza kushinda, utaweza kupita, na pia umuombe Mungu hekima na ufahamu na maarifa ya hali ya juu ya kuweza kuishi na wanadamu na kuwashinda. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.